Umetoka kuongea nini na yule mama?
Hapo sikuongea kitu mie, na sijakutana na mtu yeyote mie njiani.
Angalia hapo.
Mganga Matantarira,
Hapana, mimi nilikuwa na safari zangu.
unaelekea kwa Matantarira.
Na umejuaje?
Swala la kuniuliza nimejuaje, achana nalo kabisa.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Sasa itabidi niende kwa mtaalamu, maana sasa mambo yanazidi kuwa magumu. Kuna mwenyewe kweli hapa. Charles! Charles! Haya nayo ni wapi haya? Charles! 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 Mimi naona uko ndani, viatu viko ndani. Umelala huku kwa takataka. Charles! Mbona uko huku tena? Mbona umelala huku tena? Uko starehe zako ama nivyo vituko? Achana na kufikiria sana. Waone kufikiria sana kuliko kufikisha. Haya, hapo amefika mwenyewe amefanya kuletwa.
Shangazi, hata sijui mimi. Twende tukakae basi nikwambie kitu ambacho nimekiota.
Ndoto tena paka wala na msituni. Haya mambo yamezidi. Haya umeota nini? Maana hii safari ilikuwa naenda kwa mtaalamu kana. Angalia haya mambo. Mama yanazidi sasa.
Shangazi, mimi nimeota ule mzee amekuja kunichukua akaenda kunielimisha.
Ati nini?
Shangazi, mimi nimechoka mimi.
Na huyu mzee Kamba kwani anatutafuta nini huyu mzee Kamba? Mbona haya mambo yanazidi kuwa magumu? Kisa ni mzee Kamba tu.
Hata sielewi shangazi mimi.
Hata hii safari ilikuwa naenda kwa mtaalamu mimi. Maana sasa yamezidi. Nashindwa hata na cha kufanya.
Alafu shangazi, mimi nimekuja na kisikecha changu. Na hiki kisikecha nimekiona na huyu mzee huyu ambaye anakuja hapa ameinama. Amekipata vipi?
Huyu mganga Matantarira.
Hicho kinani changu nimeambiwa na babu nisikitoe mimi. Najuta, nimeambiwa na babu nisikitoe mimi hata kama nalala.
Sasa kilimfikia fikiaje huyu mzee?
Juzi nakwambia nilikuwa naenda kuoga nikakivua nikakiweka pale kwa kitanda pale juu ya kichwa pale. Nikaenda kuoga nafika pale namalizia kuoga nafika pale nikajiangusha tu basi mimi nikalala. Bado sijaichunguza lakini kile kisikecha changu hakuna pale ndani. Sijui kimeenda wapi, nimekitafuta na mimi sijakwambia. Lakini nimeona afadhali nikwambie shangazi, huyu mzee amekichukua huyu mzee huyu.
Hicho shangazi, yani ni muhimu katika maisha yangu yote, yani nimepewa na babu mimi. Nimeambiwa na babu nisikipoteze, hata kama naoga wala nalala, yani nikiache tu hivyo hapo kwenye shingo. Juzi hata sijui imetokea nini mpaka nikakitoa kwenye shingo nikakiweka pale nikaenda kuoga mshangazi.
Ni sawa, mimi nimekuelewa. Kama ni huyu mzee Kamba, kwake si mbali. Hapana haja na nauli. Nitafika tu kwa miguu yangu. Na nikajua kilimfikia kifikiaje hichi kidude.
Basi ule mzee Kamba ama ule Matantarira ni ule wa kutembea hivi ama ni ule ambaye nimekutana naye pale nilikuwa nakuja mimi?
Yule mwenye huwa na yuko na cheni na kafimbo ni mzee Kamba. Wa kuinama ndio mzee Matantarira.
Ni huyo basi. Na ni muhimu katika maisha yangu shangazi.
Hata nilikuwa hii safari naelekea kwake. Tukaangalia haya mambo kama tutayadhibiti vipi. Maana yanazidi kuwa magumu sasa.
Sawa.
Nikifika mimi nitaongea naye yote yote. Nitamgusia. Nitahakikisha nimerudi nacho hicho kidude.
Sawa, mimi niko hapa.
Sawa.
Salama, shikamoo mama. Samahani kidogo mama.
Bila samahani.
Mganga Matantarira.
Hapana, mimi nilikuwa na safari zangu.
Unaelekea kwa Matantarira.
Na umejuaje?
Swala la kuniuliza nimejuaje, achana nalo kabisa. Mama, nataka nikwambie kwamba huyo mganga wako unayemsifia na unaenda kwake, unaenda kuchukua skecha. Sasa badala ya skecha unaenda kutoa roho yako, uitoe supu.
Roho yangu tena?
Mama, sina mambo mengi, lakini huyo mganga wako sio mtu mzuri hata kidogo. Nataka ujiulize mara nyingi, mimi mtoto mdogo nimejuaje hili na kwa nini? Na ulipokuwa unaongea na kijana wako, nimejuaje kwamba utaenda kuchukua skecha? Sasa basi, nakuomba urudi, mimi nitaangalia namna ya kuwasaidia. Na kama umeona pia mimi ni mtoto mdogo, maana watu wazima siku hizi mnatukanyaga sisi watoto. Kwa hiyo kama mimi unaniona mtoto sawa, ina shida, lakini nataka uangalie alafu na ujifunze. But again,
Mtoto mdogo hivi ananiambia maneno haya makali makali. Huwa hata kuwa ni kigaguro cha mzee Kamba huyo. Naweza nikachukulia kuwa ni maneno ya kweli na mwishowe nikaambulia patupu. Lakini watu husema siku hizi uchawi hauna watu wazima, hata vijana wana uchawi. Lakini katika hilo, acha mimi niendelee na safari yangu. Mungu wangu. Haya, nini hichi nacho?
Niambie. 101.
niko salama tu, sijui wewe.
Unaweza kuniambia umetoka wapi na unaenda wapi?
Natoka mizungukoni kwangu, nilikuwa naenda Nyumbani mara moja. Kwani kuna shida?
Unajua siku zote nimekaa kimya sana bila kukuambia kitu chochote kile, lakini leo nimechoka, nimeona afadhali nikwambie ukweli.
Niambie tu mkuu. Kama ni kazi, nichape kazi.
Mara ya kwanza nilikutuma kazi kumuua mganga mdogo mdogo Matantarira, ukarudi ukaniambia nimemuua, nyama ni jioni. Kumbe ni uongo, ulikuwa unanidanganya ili iweje?
Lakini mkuu, unajua kabisa yule mtu mimi simuwezi. Na vyenye huwa sijui anatumia stima, sijui anatumia shoti, unanipatia kaka, sungeenda mwenyewe tu mkuu. La sivyo ungeniongeza nguvu, mimi mwenzako sitaki kufa.
Unajua kitu kama huwezi, unastahili kusema mapema kabla ya kutuma.
Lakini wewe una uwezo mkubwa, unaweza ukaangalia nguvu zake na zangu, ukajua ni zipi majino manne na ni zipi majino mawili.
Basi sawa, umetoka kuongea nini na yule mama?
Haku sikuongea kitu mie, na sijakutana na mtu yeyote mie njiani.
Angalia hapo.
Mganga Matantarira,
Hapana, mimi nilikuwa na safari zangu.
unaelekea kwa Matantarira.
Na umejuaje?
Swala la kuniuliza nimejuaje, achana nalo kabisa.
Acha niende kutembea kidogo, afadhali itakuwa najua mtaa mimi. Shangazi, kuna nini?
Mwanangu.
Shangazi, kuna nini? Mbona umekuja mbio? Hata mimi nami nilikuwa nataka nikimbie niingie nyumbani hapo.
Acha nishushe pumzi.
Umeona nini kwani shangazi? Mbona ni mbio mbio hivyo? Na umesema sijui kama mimi sijikuona. Ah, haya maneno ya hapa haya.
Mkuu, naomba unisamee mkuu wangu, hayo ni mambo madogo tuna yanazungumzika pia. Usitoshe, mimi ni kijana wako wa kazi sana. Ukinipoteza mimi ama ukiniua mimi, naona utakufa tuko mbeleni. Mkuu, nisamee mimi, sirudii.
Kelele wewe! Unaongea nini wewe? Ni upumbavu gani ambao unaongea wewe? Yaani unaona naweza nikakusamehe tu kirahisi rahisi? Ama haujui kwamba mimi nimetambua kama wewe ni snitch? Sasa basi, nakupatia nafasi ya mwisho, ukiichezea vibaya kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Kwani shangazi kumekaa nini?
Kilichonikuta hapo njiani. Nimetoka tu pole pole mwenyewe kufika pale junction nikakutana na kijana mdogo tu, akanielezea mambo fulani kuhusu haya yetu. Hata sijui tukiongea alikuwa hapo nyuma ama ni vipi vipi.
Akanielezea kila kitu tulichokuwa tukipanga. Nimebaki nikishangaa, maana huyo kijana ni mdogo, umri wake haustahili kuwa na hizo vitu za uchawi. Lakini alivyoniambia siku sita mimi nimebaki nikishangaa tu, na mwisho nikaendelea na safari zangu.
Yaani kuna mambo kwangu akilini hayako sawa. Leo nakuchanganyikiwa tu asubuhi asubuhi hii. Kwani huyo mzee Kamba ana kipi kikubwa ambacho hata kinisumbua mimi sana? Sasa basi, kama ni kile chungu nitakifuata pale pale, nikakichukue ibaki ile fimbo. Sasa hapo sasa itakuwa hakuna mwanaume tena hapa kijiji hiki, itakuwa ni mimi tu. Matantariro akipenda niite Kandonga.
Nilivyomalizana na huyo kijana, mimi nilishika njia zangu kuenda. Baada ya hatua kidogo, nilichokikuta mwanangu, sikujua macho yako wapi, kichwa kiko wapi, miguu iko wapi, wala mdomo uko wapi. Tena kinarukaruka na kinacheka. Sasa nikashangaa hiyo sauti inatoka wapi? Nilishiwa hata na nguvu, niligeuka nikaanza mbio. Ndio hivi mwanangu.
Kwa hivyo hujafika kule kwa yule mzee shangazi.
La kufanya hapa nilinde miguu yangu.